Mahari hutolewa wakati ambapo mume mtarajiwa anataka kuoa mahali fulani. Mume mtarajiwa huagizwa na wakwe zao watarajiwa mambo gani anapaswa kuyaandaa kabla ya harusi yao. Mahitaji ambayo ataelezwa kuleta kabla ya huwa ni fedha au thamani ya vitu, kwa mfano kitanda, kabati, dressing table, showcase au vyote viwili. Mahitaji hayo yanaweza kupelekwa kwa wakati mmoja, lakini mara nyingi mahari hailipwi kwa pamoja. Ukiachana na mahari kuwa ndio ngao ya kutaka kuolewa kwa binti wa kike, lakini kwa sasa imekuwa tofauti na kusadikika kuwa mahari sasa hivi inafanywa kama biashara kwa wazazi kuwaoza mabinti zao. KTV TZ Online imeongea na baadhi ya vijana wa Zanzibar wakitoa maoni yao mbalimbali kuhusiana na ongezeko kubwa la mahari na kuwataja wazazi kuwa ndo chanzo cha ongezeko hilo kutokana na kutowaachia mabinti zao kupanga kiwango wanachokitaka.
Mahari inakuwa ni nini? Ni zawadi. Kwa hiyo zawadi, chochote ambacho unapewa inakuwa ni nini? Ni kama zawadi. Lakini sasa inategemea na hiyo zawadi yenyewe. Kutokana na maisha yetu hapo sasa hivi yalivyo, uweze kusema eti for instance mtu anaolewa and then unampa 10,000, elfu ngapi, ni kitu ambacho, yeah, ni zawadi, lakini ni zawadi unaangalia ni zawadi gani? Zawadi ya mahari. Na mahari ni zawadi ambayo mwanamke anasema mwenyewe ni kiwango gani ambacho anataka. Sio unapewa kwa ajili ya unachokitaka wewe mwanamume. Unasema wewe mwanamke kitu gani unataka ndio mahari yako.
Wazazi wanachangia mahari kwa juu. Kwa sababu kwanza wazazi yani kama ana kitu kama kukomoa hivi fulani. Umeelewa? Mnaweza kuwa tayari mna mahusiano nyenyewe yenu, umeelewa? Ya chini chini nini mpaka mkafikiana kwa wazazi. Umeelewa? Lakini sasa wazazi yani wana kitu kama kukomoa hivi fulani kwamba mtu fulani mimi nataka mwanangu labda asiolewe na mtu fulani, kwa nahisi bora nimfanye mahari haya ili mwanangu asimpate. Ehe, kama kukomoana. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi hali ya maisha inazidi kuwa ngumu na vijana wenyewe ndio sie hatujaoa mpaka leo. Kwa sababu mahari hapo juu. Yani